Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mikandaba. Hii ni ripoti kutokea jijini Dar es Salaam. Tunafahamu kwamba hivi karibuni kumekuwa na gumzo baada ya kuibuka kwa matukio kadhaa ya kiuhalifu hapa jijini Dar es Salaam. Leo hii kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Camilius Wambura, ameweza kuzungumza na waandishi wa habari juu ya uwepo wa matukio kadhaa sambamba na kutoa taarifa na kuwataka wananchi wajikite zaidi katika kuimarisha ulinzi na usalama.
Malengo ya mkutano huu ambao tuliitwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, tulikwenda kujadili habari za ulinzi na usalama wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo madhumuni makubwa ilikuwa ni usalama wa jiji la Dar es Salaam.
Pengine hali ikoje kwa sasa?
Kwa sasa hali sio mbaya, ukiacha tu matukio haya ya mauaji yaliyotokea wiki iliyopita pamoja na tukio hili la mtu mmoja aliyejeruhiwa kwa risasi jana jioni. Lakini kiujumla hali sio mbaya, wananchi wa relax. Sisi tuko kazini.
Unapelekea nini ujumbe pengine wale ambao wanaendelea kujihusisha na vitendo vya uhalifu?
Waache mara moja. Waache mara moja kwa sababu kamwe hawawezi kushindana na jeshi la polisi wakashinda. Hawawezi kushindana na serikali wakashinda. Tunawaamuru waache mara moja. Na wale wanaomiliki visilaha imeelekezwa pale na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wazisalimishe mara moja, kwa sababu kama unamiliki silaha unaimiliki visivyo halali, na kama unamiliki silaha visivyo halali wewe ni mpiganaji haramu, na kama wewe ni mpiganaji haramu, hiyo silaha jeshi la polisi ni lazima liipate. Bahati mbaya sana litaipata kwa gharama kubwa sana kwako wewe mhalifu.
Tumeona pengine matunda ya ulinzi na magari haya ambayo mmeyakamata. Juhudi pengine hizi ni mtu mmoja aliyeiba ama ni kwa nyakati tofauti ama imekuwaje?
Gari hizi zimeibwa na watu wawili tofauti, kwa maana ya watu wawili wameiba gari mbili na watu wawili wameiba gari mbili. Kwa hiyo tuna watuhumiwa wanne ambao wameiba gari mbili tofauti.
Wamiliki wa magari pengine wafahamu njia ambazo majambazi hao wanazitumia, labda kama inawezekana.
Wawe makini tu kuimarisha ulinzi kwenye makazi yao, lakini wawe makini sana sehemu wanazoegesha magari, huku jeshi la polisi likiwaahidi kwamba hili nalo tunasema sasa basi. Napenda kuwatoa hofu. Napenda kuwatoa hofu. Sisi tumeajiriwa kwa ajili ya usalama wao na mali zao. Napenda kuwatoa hofu, waishi kwa amani, waishi vizuri, waendelee na shughuli zao za ujenzi wa taifa, waendelee na shughuli zao za kiuchumi, wasiwe na wasiwasi. Serikali ipo kwa ajili yao. Sasa hivi jeshi la polisi limeimarisha doria, limeimarisha misako ambayo kimsingi tunapokuwa na doria za miguu, doria za magari, lakini misako ya kuwakamata wahalifu mapema sana kabla hawajatenda uhalifu. Hiyo ndiyo njia pekee ya kuzuia vitu hivi visiibwe, na mikakati hiyo ipo na mtaona hata mkitoka leo baadaye mnaweza kuona mabadiliko leo, kesho, kesho kutwa mtaona mabadiliko makubwa. Madhumuni yetu ni kuzuia uhalifu.
Ulitaja matukio mawili ya mmoja kupigwa risasi na mwingine kuporwa pesa, lakini wananchi wana taarifa tofauti. Pengine jeshi la polisi linawapa taarifa gani wananchi katika matukio haya mawili?
Wale wameshambuliwa na wahalifu, na wale ni wahalifu ambao ni saizi ya jeshi la polisi. Kwa hiyo sisi tunakwenda kushughulika na kuhakikisha tunawakamata. Ndio taarifa pekee tunaweza kuitoa.
Matukio yalitokea maeneo gani?
Tukio la kwanza lilitokea kule maeneo ya Afrikana siku ya tarehe 20 majira ya saa 7:30 mchana, ambapo kijana mmoja alipigwa risasi akiitwa Jimmy na kufariki alipokuwa akipata matibabu hospitali ya Muhimbili. Lakini tukio la pili limetokea jana usiku saa 1:30, jana tarehe 24, maeneo ya Mabibo Shunga Shunga kule External, ambapo kijana mmoja alijeruhiwa kwa risasi kichwani na anapata matibabu hospitali ya Muhimbili.